Nyavu. Nyavu ipi aliyorusha? Tafungua kule. Lakini hapo mimi napenda ya kwamba alitii alichoambiwa. Walipoambia rusha nyavu, na yeye alirusha. Kuna jambo Mungu alikwambia, usipotekeleza kitu ambacho Mungu alikwambia hautafanikiwa. Tujifunze kufuata au kufanya kitu ambacho Mungu alikwambia. Kuna jambo Mungu aliweka moyoni mwako, ile jambo ukishaitekeleza ndipo utapata unachokitafuta. Lakini wengi wetu hatuhitaji, hawatufanye kitu ambacho Mungu aliyoweka moyoni mwetu. Tunaangalia mahesabu, unasema pana, Mungu aliweka moyoni mwangu kufanya kitu fulani, lakini unaangalia mahesabu unasema pana, sijala. Tekeleza kuwaza kitu Mungu alichokwambia. Petro anamjibu anasema, nimejaribu usiku kucha. Kwa lugha nyingine, nimetumia nguvu, nimeshindwa, lakini maadamu umesema wewe, nitafanya. Sitaangalia tena hali iliwepo. Kwa hali ya kawaida samaki amvue mchana, maana panapokuwa na mwanga samaki kukimbia chini. Kwa hali ya kawaida wamkamata mchana, wanamkamata samaki usiku. Sasa huo usiku huo mchana wanamwambia rusha. Mimi ningekuwa Petro ningeambia Mungu, ningeambia Yesu, wewe hiyo kazi hauna utaalamu nayo, wewe kufundishwa naweza, lakini masuala ya kuvua hauna utaalamu, maana mchana tapoteza muda wangu bure, tachafua tena nyavu mara ya pili, maana nilichafua usiku nimekosa. Lakini kwa sababu alisema, hakuangalia mazingira, hakuangalia hali, hakuangalia muda, anasema madamu umesema mitafanya. Sikiliza nikwambie, Mungu anapokuambia kufanya kitu, fanya, hata kama mazingira hairuhusu, hata kama muda haiwezekane. Ni kweli mchana huwezi kupata samaki, lakini kama Yesu amesema, wewe fanya, kwa sababu nyuma ya nguvu ya sauti ya Yesu kuna nguvu inayoweza kuvuta samaki walikokuwa, kuwaleta kwenye nyavu yako na unawatoa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie mazingira. Angekuwa na uwezo kumwambia haiwezekani, ni mchana, haiwezekani, lakini Biblia inasema amesema, kwa sababu umesema mimi nitafanya. Kuna kitu Mungu alikwambia. Inawezekana Mungu alikwambia simama mtumikie, lakini unaangalia mazingira unasema hapana, mazingira hainiruhusu kufanya hiyo kazi. Hapana kuangalia mazingira, wewe simama. Bwana apewe sifa. Hapana kuangalia hali yako, wewe simama. Kuna kitu Mungu aliweka moyoni mwako. Inawezekana Mungu alikwambia fanya jambo fulani, kama ni kumtumikia Mungu, Mungu anaweka neema, anaweka moyo ya kumtumikia Mungu, lakini unakaa unaangalia, unasema hapana, yule anayesimamia kwaya au yule anayefanya hivi au mtumishi fulani ananiuzi, sipendi. Pamoja na mazingira, fanya kitu Mungu alichokwambia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Inawezekana Mungu alikwambia nunua sijui kitu gani kanisani, pamoja na mazingira. Ni kweli hali hairuhusu, si kwamba hali inaweza isiruhusu, sio wakati wake, sio wakati wa kuvua samaki wa asubuhi, haikuwezekana, lakini kwa sababu amesema nitafanya. Maanake inawezekana kuna kitu taka kufanya, hicho kitu pamoja na kwamba hali haikuruhusu, wewe tekeleza. Hapo ukishatekeleza, ndipo Biblia inasema aliporusha nyavu kapata samaki wengi wengi. Kutii neno Mungu aliyokuambia kuna faida kubwa. Kuna kitu unakihitaji, kuna jambo unapenda Mungu akufanyie, lakini tekeleza alichokwambia Mungu, hicho ndio kuna faida yako. Yesu, Petro alikuwa anahitaji samaki, Yesu naye alihitaji kutumia chombo cha Petro. Napenda kukwambia mtoto wa Mungu, napenda kukwambia mtumishi wa Mungu, kuna jambo Mungu aliweka moyoni mwako, kuna kitu Mungu alikusukuma kufanya. Inawezekana kwa kumtumikia, kwa kumnunulia kitu, au kwa kumtumikia kwa nguvu zako. Fanya alichokwambia Mungu, maana baada ya hapo ndipo kuna baraka zako. Kuna vitu umejaribu umekosa, kuna vitu umejaribu umeshindwa.